Yeah, mimi naitwa Happiness Mbogo na Appy ni nickname tu kwa ajili ya kazi ya, lakini pia mimi ni mzaliwa wa Mwanza na baba yangu ni Msukuma na mama yangu ni Msukuma pia. So mimi ni piwa kabisa Msukuma wa Mwanza. Yeah. Rasmi serious nilianza baada ya kukutana na my producer Ibra Jaco. Nikiwa Mwanza nilikutanishwa na babangu wa kiroho Mr. Best. Sasa baada ya mzee wangu kunipeleka pale kunikabidhi katika mikono ya producer Jaco, hapo ndo nilianza serious sasa kazi yangu ya music kama msanii wa kufanya recording, kwa sababu zamani nilikuwa tunaimba kuimba tu, lakini sikuwa na discipline kusema hata kufanya mazoezi. Ni kitu ambacho nilikuwa sijui kama msanii unatakiwa kufanya mazoezi. Mimi nilikuwa naimba tu, lakini baada ya kukutana na Jaco ndo nikawa serious kabisa kwenye muziki. Tuseme tangu nilivyokutana na Jaco ni miaka 6 sasa tangu kukutana na Jaco. So nimekuwa mwanafunzi wake chini ya usimamizi wa studio yake. Lakini rasmi tulianza kuachia kazi mwaka jana, ambapo tulianza kuachia audio, then mwaka huu sasa ndo rasmi tulianza kushoot video ya, na watu wakaanza kumtambua Appy kwa sura, maana mwaka jana watu walimtambua Appy kwa sauti tu, lakini hawakuwa wanamjua. Mkakati wa game ni ule ule, kwa sababu mimi ni msanii ambaye nipo kwenye usimamizi ambao yani unafanya kazi sana sana, wanaangalia kazi zaidi kuliko vitu vingine. Yani kikubwa nimefundishwa kufanya kazi na kuhusu sauti yangu kikweli, kwa sababu mimi ni msanii ambaye nimefanya mazoezi sana. Tuseme nimeimba kipindi cha nyuma sikuwa naimba hivi ambavyo naimba sasa hivi. Nahisi mazoezi naweza kusema yamechangia kwa kiasi kikubwa kunifanya kuwa Appy niliyepo leo hapa nilipo. Ni producer ambaye tuna chemistry tangu nilivyokutana naye kiukweli sijawahi kutamani ama kujutia kufanya naye kazi kwa kweli. Na ni producer ambaye sio tu mimi peke yangu, mtu yoyote ambaye akipataga nafasi ya kufanya kazi na Jaco, unaona hawezi tu akafanya kazi moja, lazima atakuwa producer endelevu kwake. So ni chemistry, kwa sababu ukizingatia tuna miaka mingi sana tunafanya kazi na malengo kwa sababu ni producer ambaye anafanya vizuri na mimi nilimkubali tangu nikiwa sio mtu na mpaka hapa nilipo, naye ameamini uwezo wangu. So malengo yetu ni kuendelea kufanya kazi na namuomba tujalie kiukweli tuweze kufanya makubwa zaidi ya haya tuliyofanya leo. Ni Lady Jaydee. Kwa sababu ni mwanamke ambaye msanii kati ya wasanii wa kike ambao wana legacy nzuri, lakini niliona ni kati ya wasanii ambao walikuwa wanajituma sana wakati wakiwa wanavuma. So lakini pia ni mzazi ambaye ametuzaa sisi kwenye yani katika vipaji. Mimi ni mtu ambaye nilikuwa namwangalia sana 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 tangu nikiwa nakua. So ni hiyo ndo sababu. Kwa kweli mimi bwana, music ni kitu ambacho nilizaliwa nacho. Ukiachana na yani ni kitu ambacho nilikuwa nakifanya tangu nikiwa katoto kadogo. So ukiachana na vitu ambavyo nimekuwa nikajifunza, lakini kiukweli music ni kila kitu.